Maje?
Wewe, babu. Ah, wewe usinipasue. Babu usinipasue. Kitolondo kitolondo, ndugu yake sie sie, hata ukinidharau ndugu yako ndiyo mie. Kipe kitipe shipindu mbindu. Kwani nipige kwanza kisauti hapo tupange mchongo. Swaiba wangu wa karibu kisauti. Ah, anakuwa kajeuri na yule sometime. Kitolando kitolando ndugu yake sie sie. Mambo napiga ipatikaniko. Simu yake iko chaji huyo. Kwani mtume tu babu. Simu yake itakuwa iko chaji. Baba wewe kisie sie. Njoo babu yangu, njoo njoo nikutumako. Ulikuwa wapi babu yangu?
Nilikuwa ndani na TV.
Ulikuwa unaangalia TV babu? Utapasukako macho. Usiangalie kwa sana TV sawa eh? Soma mwanangu babu yangu sawa eh? Sasa kisiesie, bado nikuulizako swali sawa? Kuna mbaba mmoja ana malaselasi. Wanamuitako Kisauti, wanamuitako nani?
Sauti.
Ehe, wanamuitako Kisauti. Una paji wako?
Anakaa kule.
Una paji wako eh?
Sasa nywele hivi. Namjua.
Sawa sawa. Sasa nikutumako uendako sawa? Ukiendako kule mwambi yako hivi, babu anakuitako sawa eh?
Haya.
Babu anakuitako uende haraka, anakuitako kuna jambo anataka kukuambiako sawa eh? Ehe. Haya nenda sasa hivi babu yangu sawa, usije zako za njiani sawa eh? Kuna jambo la muhimu sawa eh? Nendako mbio mbio. Ah, nendako. Nendako? Ah, nendako. Mwambie namuitako. Ubabe nangu, ubabe.
Shikamoo.
Mara jambo.
Babu kanituma kwa mkaka anaitwa Kisauti.
Kisauti yuko ndani, nenda.
Yuko ndani.
Eh.
Asante.
Haya.
Unafanya nini hapa? Njoo hapa. Kaa hapa. Nakuuliza dogo, ulifuata nini chooni?
Mimi niko ndani huku kuna kuku alikuwa anataga mayai, nilikuwa nataka nihesabu mangapi.
Wewe unasema kuna kuku unakuja kumwangalia hapo. Natania nawe dogo. Si choo hiki.
Sitaki choo. Mimi nashangaa kwani kuku kaingiaje huku?
Wewe mtoto ndio umetumwa. Wewe mtoto wa nani?
Mimi mtoto wa babu.
Mtoto wa babu.
PK.
Ah, wewe mjukuu wa mzee Kingwendu. Sasa wewe ama zako ama zangu. Mguu kwa mguu mpaka kwa babu yako. Sawa? Umesikia? Kumbe alikuwa uani.
Eh.
Mama yangu. Huyu mtoto alikuwa anakupigia chapo.
Kunichungulia mimi chooni?
Ndio maana yake.
Wewe mtoto huna hata haya. Hauta siku hizi wakoje? Hivyo mtoto huna adabu, hujafundishwa kwenu. Hata mama yako naye unamfanyia hivyo hivyo. La, huna haya mtoto.
Huyu mtoto kashazoea, anaonekana mchezo huu ni wa kwake. Kwa muone macho makavu huyu mtoto. Hana hata aibu.
Hata woga hana.
Hana hata aibu mke wangu. Sasa nisikilize mke wangu. Afueli, hebu nitafutie fimbo kubwa niliue. Wewe.
Basi nani tena tunamwachie tena.
Tena njoo hapa. Tulia hapo. Wewe unanishinda mimi.
Babu sikwambii.
Unasemaje?
Sikwambii kitu babu.
Mimi na babu yako naye mwenye shida.
No, sikwambii, sikwambii.
Wewe na babu yako tu pumbavu tu. Nenda bwana wewe.
Yaani mambo yamekuwa mpera mpera. Mitandao imekuwa balaa duniani. Wanasemana tu kwenye mitandao. Hii mitandao hii. Ndio maana kuna kipindi mheshimiwa anataka kuipiga marufuku. Wanaongea tu wanapotaka wao, wanaongea kwa wanapotaka wao. Babu umerudiko? Umemkutako?
Yaani babu,
Ngoja kwanza, umemkutako?
Yeye nimemkuta.
Amekwambia yako vipi?
Ameniambia hivi, kwenye shida apate mganga.
Anasema kwa mwenye shida mfuatako mganga.
Baba kwa kumwambiaje? Nakwambia na virefu kama mchilo.
Ye, unene, nina midevu kama ngutio ndio anaposema hivyo. Mimi huyo.
Alafu babu, najua siri yako.
Siri gani tena babu yangu kisiesie? Siri gani nyingine amekwambia yako?
Kumbe uko mdogo uko unajikojolea kitandani. Ndio.
Jamani, na siri yangu ya utoto kabisa kabisa nakojoa kitandani. Kumbe huyo akili hana, kumbe ananizongelea mimi vibaya. Mimi nilikuwa namtafutia yako kazi. Bandari kwa babu Hairuni, mzee wa bandari. Amepata yako kazi apate milioni 2. Hii saidi yako naye maisha. Kumbe naita mbwa kijinga, anijuako.
Na baba wapelele wakikine acha.
Ndio.
Hapo kutoka hapa tutamfundisha adabu. Mbele ya mke wake.
Na mke wake anasikiliza.
Mke wake alikuwa anakucheka.
Yeah.
Hey, wewe acha. Yaani wale mimi nilisikia vibaya wote uko nauma.
Lazima uume yako moyo wako, lazima uumeko kwa sababu maneno mabaya anasema babu yako, lazima wewe moyo kuume. Basi nyamaza babu yako, usijali sana babu.
Sababu ndio mtia adabu.
Hii tukamfundisha adabu. Babu una akili timamu. Kwa tukamdunde.
Yeah, babu.
Twendeko, twendeko. Akili ana hapo sawa.
Shika shika shika.
Na mimi nguvu sina, umenifanya na tondo.
Twende.
Twendako, twendako.
Twende babu.
Twendako, twendako, twendako.
Mimi ndio kisauti bwana, ukimsikia mwingine photocopy. Kila sekta ukiniweka mimi na cover. Ukiniweka huku na cover, ukiniweka huku na cover. Pole yako wewe usijua maisha.
Babu pale, babu acha ujinga wewe.
Wewe hata ujinga mwenyewe.
Mpumbavu nini wewe?
Pumbavu mwenyewe.
Wewe mimi nikutafutia maisha. Nimemtumako mtoto wangu babu yangu. Nenda kwa sauti, ukimkutako mpe maisha. Namuita. Na kuitaka unaenda kijinga jinga tu.
Piga baba madharau, mpiga wewe, piga ngumi ya uso wewe.
Nimemsema mtoto aje kuitako. Unaona bwana? Kumuitako kisauti umepatako kazi. Kuna bwana mmoja pale wanamuita Bebo Hairuni. Yuko bandari. Sasa wewe nakuitako unataja jeuri jeuri.
Piga wewe.
Ubebe.
Mpige, piga wewe.
Ubebe.
Piga kifuti babu mjinga.
Usinionyeshe kidole.
Sokosha kidole, wewe mjinga sana wewe.
Mjinga mwenyewe.
Piga ngumi wewe.
Wewe unasemaje naye?
Piga kifuti babu wewe. Piga wewe.
Unasemaje?
Takuumizako.
Niache.
Takuumizako.
Unapiga lapo.
Mjinga nini?
Unamwona? Unamwona mjukuu wako anacheka. Unamwona mjukuu wako anacheka. Mnafiki umemwona wewe?
Sasa unacheka nini? Unacheka kwa nini sasa na wewe? Wewe kweli mnafiki wewe, unacheka kwa nini sasa?
Nimemkuta mjukuu wako anamchungulia mke wangu chooni. Haya wewe ndio umemtuma mjukuu wako upumbavu kama huu.
Mimi sijamtuma kwa nini, nimemtuma kitu kingine? Nikuite upate maisha. Alafu wewe kumbe mtoto ni mnafiki. Mimi nakutuma ukamwita kisauti na kutumaka huko alafu unachungulia chooni wewe. Nitakutandika.
Semaje?
Wewe.
Wewe babu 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 babu. Ah, wewe usinipasue. Babu usinipasue. Ama kweli. Babu mtukutu huyu. Ndo panya road ya.